Ardhi, watu wa Matemwe, watu wa Kijini, mkoa wa Kaskazini umevamiwa, ardhi munanyang'anywa, ardhi haitoshi. Mnavyojua jamaa zangu, maisha yao wanategemea kilimo cha maweni.
Kichoroko hakuna.
Mwaka jana niliitwa Kibeni kijijini kwetu, mnakujua eh? Kufika nikapewa orodha kwa kiasi watu 2000, yaani kutoka Kidombo mpaka Mwange mpaka wanaolima huku Maweni huku. Babu tushakufa, kuna nini tena?
Watakuzika.
Tumeambiwa uwanja wote ushachukuliwa na majina tushaandikwa, tutapona sie? Nikapiga la haula, walokuja nani?
Wala quwata illa billah.
Kuna kibabu kimoja kifupi ana kilema cha mkono sijina nani, wanatambia serikali itachukua. Nikamwambia ndugu zangu, kwa ufupi, nikayachukua majina yale nikenda nayo Wizara ya Ardhi, nikamtafuta katibu mkuu. Bahati nzuri Babu Duni bado wanamjua. Babu Duni anataka kukuona. Akaniruhusu, nikamwambia nina orodha hii ya jamaa zangu, wanasema mnawanyang'anya ardhi zao za Maweni wanakolima. Katibu mkuu akaambia, mbona si hatujatoa habari hiyo? Nikamwambia haya majina yashaandikwa. Akaambia hilo halitoki kwetu, linatoka wapi? Labda mkoani huko kaskazini. Ndugu zangu, mkatoka mkenda mpaka kwa mkuu wa mkoa. Siku zile alikuwa Ayubu. Nikakushaniwa na maofisa pamoja na mapolisi kidogo, nikaogopa, nikasema nitatoka hapa leo. Wasemaje Babu Duni? Jamani, watu wa kwetu hawana pa kwenda, nasikia ardhi yao mnaichukua. Manake sijui sisi tulikuwa tunapima sioni. Nikaambia mnamjua Babu Duni eh? Tutafanya maandamano twende mpaka Ikulu, maana pengine hatuna. Manake basi tutalifuatilia. Kwa ufupi, wazee wangu, ardhi inanyang'anywa na wenye nguvu, na mnaposikia Mheshimiwa Othmani anasema mwaka huu ni wa kuinusuru Zanzibar, watu wanaliona kama deno jepesi jepesi hivi. Moja katika tatizo watakalolipata vijukuu wetu ni ardhi. Wallahi mtakosa pa kuzikana, hata vitalu vya kuzikana mtavikosa. Watu wamekusudia kutunyang'anya ardhi, na ardhi ndo uhai. Duniani kote vita vimedumu kwa sababu ya watu kuwania ardhi.